Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea stori kuhusu mgongano kati ya mkulima anayechimba mchanga na anayetengeneza matofali katika mto Voi. Karibu tuandamane hadi tamati.
Kwa majina naitwa Benson Kisaka na ni mkazi wa Voi, Taita Taveta County. Kitu kimoja hapa Kenya ambacho hapa mahali nasimama ni mtoni, hapa kunaitwa Voi River. Na kitu cha kwanza kabisa ni kwamba kuna watu wawili ambao labda kidogo wamekuwa na madhara kwa mkulima, ambaye ni mtu wa kwanza kabisa naweza sema ni mtu wa mchanga. Mtu wa mchanga akiingia mtoni, akitoa ule mchanga, yale maji, ile chemichemi zenye ambazo tunategemea katika huu mto huwa kawaida zinakauka. Kwa hivyo mtu wa mchanga ameathiri sana masuala ya mambo ya ukulima, amemwathiri sana mkulima. Na mtu wa pili mwenye ambaye pia ninaweza sema kwamba amekuwa na shida na mkulima ama anamgusa mkulima ni mtu wa matofali. Mtu wa matofali kwanza kuna shida mbili. Kitu cha kwanza, anaharibu ule mchanga wenye ambao ni wa kuweza kufanya nini? Kulima.
Endelea.
Na jambo la pili, yule mtu ambaye ni kupiga tofali huwa anakuja tena anakata miti.
Endelea.
Ile miti ambayo sasa tunategemea ndio angalau chemichemi ziendelee kutokezea pale, anakata miti, maana lazima akate miti ndio aende kufanya nini? Ndio aende kutengeneza zile tofali zake.
Wakulima kwa kando na mahali kuna limwa hakuwezi piga tofali. Matofali kwa kando, mashamba yako kando.
Kwa hivyo hakuna ule mgongano kati yenu na wakulima?
Hakuna,
Wanasema kwamba ati wanapanda nyinyi mnachimba.
Hakuna ugomvi mahali.
Oh.
Aha, kwa upande wa wakulima tuna mvutano nao, maana hata wenye mashamba wameturuhusu. Ukiuza mali unamkatia mwenye shamba pesa yake. Naam.
Kwa hivyo jambo mimi ningesema kwamba okay, hatujakataa kuhusu masuala ya kazi, maana kila mtu anatafuta kazi, lakini ingelikuwa ni vizuri, mimi kama mimi kwa hii county, ingelikuwa ni vizuri kama ili county government ingetenga mahali specific kwa kusema kwamba hapa hivi ni watu wa tofali pamoja na mchanga. Waseme labda kuanzia labda bridge chini, labda kwenda chini, watu labda watoe mchanga. Waseme kutoka huku juu, kutoka bridge ya juu, maybe bridge ya juu mpaka hii bridge ya chini hapa, labda waseme hapo hivyo tuachie wakulima walime. Alafu warudi waseme kwamba hawa jamaa wa tofali wa mobilize. Waseme kwamba kwa sababu labda wamekata miti sana, maanake wao ndio wamehusika sana na kukata miti. Kusema ule ukweli hapa Voi wao ndio wamekata miti sana. Wa mobilize waje wapande miti kwa mto.
Ingeleta hiyo miti hiyo serikali ingeleta miti tungepanda. Sasa mtu aache kazi yake akachukue miti.
Uache
Ni walete wao, ni walete wenyewe.
wawaletee.
Tena hapa hapa na walipe watu. Kuna kazi ya bure.
Oh, na
Walipe, wapande na walipe. Waajiri watu kwa kuwekeaga maji kila mwezi alipwe.
Okay, kwa kutunza mazingira pale panapokuwa na mashimo huwa tunachukua hizi vipisi tunaziregesha, tunajaza, na kama ukipita hapo ukielekea mbele pale utaona vile tumetengeneza, maana pale kuna shimo kubwa tumerudi tukalifunika tena.
Sasa wakipanda miti kwa mto, ile kitu itafanyika ni kwamba watakuwa wana, ni kama wana nini, wanafanya nini, wana restore ile kitu ambacho kimefanya nini, kimeharibika. Nako sasa katika hii county, shida moja ambayo mimi nimeiona ni kwamba hakuna mahali tunazaona kwamba hawa county government wanajaribu kuweka miundo misingi ya hii county vile itakavyoenda.
Endelea.
Sijui niseme namna gani, lakini kusema ule ukweli ni kwamba in the next 10 years from now, ama labda tuseme hata 5 years from now, hii Voi haitakuwa vile Voi vile tunavyoifikiria. Kwa sababu kama mashimo yamejaa kila mahali, mashimo, mashimo, mashimo ya matofali kwa mashamba zile ambazo tungelima.
Kwa mashamba yenu.
Alafu sasa kama miti imekatwa, miti imekatwa, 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 miti imekatwa kila mahali, miti imekatwa, miti imekatwa. Sasa hiyo wameingia mpaka mtoni. Wakiona mti wote ambao unafaa Wanaukata. Sasa imagine sasa umekuja kukata mti huku mtoni, umekata mti ni sawa, umeukata. Sasa chemchemi itakuwaje? Maji itakuwaje? Wale watu ambao wanategemea kulima, ni watu wangapi ambao wanategemea tofali? Tukiangalia watu ambao wanategemea tofali na watu wanategemea chakula, watu wanategemea chakula ndio wengi kuliko wale wanategemea tofali. Kwa nini sasa tuharibu environment na tufike mahali ambapo yani ni kama tunasema kwamba ni kama kusema kwamba hii generation ambayo inakuja ni mateso matupu atakuja kupata. Tunaambiwa, mimi ninaambiwa mimi mwenyewe, maana mimi sijazaliwa huku Voi, naambiwa kwamba hii area hii yote hapa hivi zamani kulikuwa ni kama swamp, na kulikuwa kunasemekana kulikuwa kunatoka miwa, kulikuwa kunatoka ndizi, kulikuwa kunatoka, yani watoto wangetoka shule pale wangepita hapa wangekula miwa, wangepita hapa wangekula, inasemekana kwamba kulikuwa na ndizi, kulikuwa na miwa, kulikuwa na yani matunda ya kila aina yalikuwa hapa. Sasa wakati mwanadamu anaendelea kuongezeka Voi, ndio mambo yanaendelea kuharibika. County government mahali walipo ni wao wenyewe wajaribu kuangalia ni wapi wametenga kwa ajili ya mambo ya agriculture huku Voi. Maana hizi shamba ziko nzuri sana za kulima, lakini wapi wametenga? Wangeweka beacon wakasema kwamba hapa kuanzia hapa mpaka hapa ni mahali pa kulima. Alafu hii ile 30 meters ambao walisema itolewe kutoka mtoni, ningelikuwa nimeona hiyo county government wameleta miti, miti imeshapandwa. Lakini tunaongeaga mambo tu, tunaongeaga vitu tunavyoongea, lakini hakuna kitu kinatendeka.
Lakini ukiangalia kwa upande mwingine, nyinyi kama wakulima na mko wengi katika eneo la Voi, karibu na mto Voi, kuna mbinu yote mlishawahi kuketi na kuona kwamba lazima tusukume serikali hivi na hivi na hivi, ama mlinyamaza kwa sababu serikali pia haifanyi chochote?
Okay, mimi ninaweza sema hivi, hii county ya Voi is one of the county ambayo mimi imenishinda akili kabisa. Kwa sababu wakati tunakujaga tufanye mikutano, kuna wakati mwingine nafikiri ni wakati wa, I think ni wakati wa Samboja, kulikuwa na mkutano ulikuja kafanywa hapo forest na yule waziri wa kilimo at that time, simkumbuki alikuwa anaitwa nani, but alikuja pale akatuambia yeye mwenyewe kwamba anaenda kutusaidia kutufungia gabions. Imagine sasa kama saizi maji yamefanya nini? Maji yamepungua kabisa. Mkulima saizi in the next two months kutoka sasa hana maji ya kuweza kulima. Gabion ni kitu ambacho mimi hata nikipiga mahesabu, achana na ile mahesabu yanafanywa kwa meza, yale ambayo mimi naweza piga tu, mimi mtu kama mimi ambaye ninafanya kazi kila siku, ni kitu kama shilingi 50,000 tu umeweka gabion inafika saizi kama fiti kama 3 na imefungia maji haya ambayo inaweza yasiendelee kukimbia. Lakini yule bwana alipotuambia vile hakufanya, akatuambia tena ata divert maji atengeneze dam hapa kwa forest hapa juu hapa kulikuwa na nafasi ambayo anaweza ka divert maji, maji yakibaki kidogo yaende pale kwa dam ili kusudi watu wa hapa Voi ambao wanalima wakaendelea kupata maji pale. Haikufanyika. Huo ni wakati wa nani? Huo ni wakati wa Samboja.
Huyu alikuwa ni waziri sasa wa kilimo.
Huyo alikuwa ni waziri na alikuja kabisa, na tulikuwa na meeting hapo, tukashinda hapo kuanzia saa 4 mpaka saa 7 tuko hapo na hatukuona chochote ambacho kilifanyika. So ninaweza sema kwamba sisi yani tumezoea kudanganywa saa hizi. Kwa hivyo hakuna kile vile tunaweza sema kwamba serikali ime tu support katika hii kazi yetu. Yani
Kuna hizi pesa za kila department katika serikali yoyote. Kwa mfano ya kilimo iko na pesa zake, ya mazingira iko na pesa zake. Mshaigundua kuna chochote kinafanyika kwa mto na pengine kaunti imekuja na watu wake kujaribu kuambia tunawafanyia hivi? Hakuna. Serikali zote tatu, ya Murutu, ya Samboja na sasa ya Wakujaa.
Wewe mwenyewe hata kabla sijasema, wewe angalia mtu kama unaona kama kuna mti wote ambao umepandwa, utajua tu kabisa kwamba yani tunaongea vitu vyenye ambavyo either vimefanyika ama vijafanyika. Ile miti iko hapa ni ile miti ambayo ilikuwa tu hapa hapa kutoka kitambo, yenye ambayo imemea yenyewe, lakini ile ambayo ni ya mwanadamu kuhakikisha kabisa kwamba ameweka environment ikae vizuri, hakuna mti hata mmoja umeweka hapa, na maji yako ya kutosha saizi ya kuweka hiyo miti na nafasi iko ya kupanda hiyo miti, lakini hakuna kitu kimefanyika. Ingelikuwa kama kweli hii kaunti inataka kufanya kitu kama hicho, tungekuwa tumesikia kwamba kutoka kule juu bridge ya angalau bridge ya juu mpaka bridge ya chini kuna miti tayari ishapandwa. Mimi nimesikia tu kwa vyombo vya habari kwamba kuna, nimesikia mimi nimeona tu kwa mtandao nikasikia kwamba sijui kuna 2 million ambayo zimekuwa released za kupanda miti kwa barabara. Sasa nikashindwa kuelewa miti zinapandwa barabarani na wakati mto wenyewe ndio uko na matatizo na mto ndio unasaidia watu. Miti zimepelekwa na wakujaa, nasema kwamba ameenda kupeleka miti wapi? Ameenda kupanda miti kwa barabara. Si angeanza, mimi sijasema kwamba ni makosa anafanya kuhusu barabara.
Maana barabara pia inahitaji miti, ni sawa. Lakini si angeanza na mtoni kwanza, mahali ambapo angalau maji, chemichemi za maji zingekuwa zinaweza zikasimama. Sijui bwana, saa ingine viongozi wetu wanaulizaga maoni kutoka wapi ndio wafanye maamuzi ya kufanya vitu.
Naam, wewe kama mkulima, tukimaliza, una matumaini yote sasa, kwa sababu bado unapata pesa kutokana na kilimo chako. Hata hivyo uko na matumaini yote siku zijazo, iwapo watarekebisha yale mambo ya matofali ya mchanga, unafikiria kwamba kuna mapya unaweza kutazamia?
Mimi nafikiri wakirekebisha, ninajua tu kabisa kwamba niko na matumaini. Matumaini niko nayo kwamba angalau kile kitu mimi kinanitesaga sana hapa ama kinatesa sana wakulima, maana si mimi peke yangu, ni mambo na maji. Maji tuko nayo, hata inafikiri yameenda mpaka mwezi wa 6 kwa sababu mvua ilinyesha, ile msimu mwingine mvua ilinyesha sana. Lakini mwaka uliopita maji yalikauka kuanzia mwezi wa 3, hatukuwa na maji. So hatukuona maji kabisa mwaka uliopita, so ilibidi mpaka tukaanza hata kuchimba kwa mchanga chini. Lakini angalau sasa kuna maji. So mimi kama wangekuwa wanaweza waka control hawa watu, waambie tu mahali pa kutoa mchanga ni mahali fulani na mahali pa kutengeneza tofali zenu ni mahali fulani, angalau wale watu wakulima hawangekuwa wanagongana na wakulima, na wakulima angalau wangefika mahali ambapo at least wanaweza sema kwamba wameweza kufurahia ile kazi yao. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba hakuna kitu ambacho ninaweza sema kwamba nime give up. Kuna vitu vyenye ambavyo ninaona matumaini sana ambavyo vinaweza vikanipatia matumaini, kwa sababu ninajua tu kabisa hata kama county government hawajafanya kitu saizi, lakini wakitusikiza sisi tukiwa kwa ground na wakifanya zile vitu ambazo tunaziona zinaweza zikafanyika, basi niko na ukweli tu kabisa kwamba kuna mambo yanaenda kubadilika.
Naam, asante Benson kwa mengi, na ni kwamba kila la heri katika kilimo chenu.
Asante. Asante. Asante sana.
Asante.
Asante.
Nami mtazamaji, sina la ziada, sitaongeza wala kupunguza walivyosema. Hadi siku nyingine na kupigia saluti. Kwa heri na Mungu akubariki.